Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naomba niwasilishe maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 6 ya mwaka 2019 and the Written Laws Miscellaneous Amendment number 6 Act of 2019. Sheria inawasilishwa chini ya kanuni ya 86(6) ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016. Mheshimiwa Spika, muswada ulioletwa mbele ya bunge lako tukufu unapendekeza marekebisho ya sheria 9. Sheria hizo ni sheria ya Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Huduma za Maji sura ya 414, sheria ya vivuko sura ya 173, sheria ya michezo ya kubahatisha sura ya 41, sheria ya tafsiri ya sheria sura namba 1, sheria ya usafirishaji majini sura ya 165, sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16, sheria ya utumishi wa umma sura ya 298, sheria ya mamlaka ya udhibiti wa hifadhi ya jamii sura ya 135 na sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura ya 148. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani itatoa maoni yake haya kama ambavyo imekuwa ikifanya mara zote kwa kutoa mapendekezo ya marekebisho yaliyotolewa na serikali kwa lengo ya kuyaboresha ili kuwezesha bunge lako tukufu kutunga sheria bora ambayo itatekelezeka na kurahisisha ufanisi kwa maslahi mapana ya Tanzania. Marekebisho ya sheria ya Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Huduma za Maji sura ya 414. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya muswada ni marekebisho ya sheria ya Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Huduma za Maji. Kifungu cha 6 cha mswada kinarekebisha sheria mama kwa kuongeza kifungu kipya cha 42A kinachohusu mfumo wa kufilisha makosa kwa maelezo ya kwamba jambo hili litaepusha mchakato mrefu wa mashtaka, hivyo kuokoa gharama na muda na pia kupunguza mlundikano wa kesi. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 6 cha mswada kinafanya marekebisho ya sheria mama kwa kuingiza kifungu kipya cha 42 A kifungu kidogo cha kwanza na kinampa mamlaka mkurugenzi mkuu wa EWURA kufanya maamuzi ya kufifilisha kosa peke yake. Kwa namna kifungu hiki kilivyo, kambi rasmi ya upinzani bungeni inapendekeza kwamba mkurugenzi mkuu asifanye maamuzi haya peke yake, badala yake ashauriwe na bodi ya EWURA ili kuepusha matumizi mabaya ya madaraka. Mheshimiwa Spika, kifungu kidogo cha 42A Roman 2 kinatoa mamlaka kwa serikali kupeleka shauri lililofilishwa mahakamani. Kifungu hiki kinasema na nukuu, "Where an offense is compounded in accordance with subsection 1 and proceedings are brought against the offender for the same offense, it shall be a good defense for the offender to prove to the satisfaction of the court that the offense with which the offender is charged has been compounded under subsection 1." Kambi rasmi ya upinzani inaona utaratibu huu unaanzisha msingi mpya wa uandishi wa sheria kama sio kupingana na utaratibu uliozoeleka wa uandishi wa sheria. Tunapendekeza kwamba kifungu kipya cha 42A kifungu kidogo cha pili kifutwe kwa sababu hakitoi haki na kwa sababu kinaleta utaratibu wa kushtakiwa mara mbili kwa kosa lile lile na hakina mantiki kisheria. Mheshimiwa Spika, kifungu kidogo cha 42A kifungu cha 3 kinatoa mamlaka kwa mkurugenzi mkuu kuongeza riba kwa mtu aliyeshindwa kulipa kiwango kilichotakiwa kulipwa kama ilivyoelekezwa kwenye kifungu cha 42A kifungu kidogo cha pili hapo juu. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaona serikali inataka kutumia njia hii kama moja ya chanzo cha kukusanya mapato badala ya kulea na kukuza sekta ya biashara nchini. Kwa sababu mtu kushindwa kulipa faini aliyoikiri inaweza kusababishwa na mambo mengi ikiwemo kuzorota kwa biashara. Hivyo kambi rasmi ya upinzani ilitegemea serikali kutoa mwanya kwa mdaiwa kuongezewa muda wa kulipa badala ya kumwongezea riba. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani inakubaliana na kifungu cha 42A kifungu kidogo cha 4 kuwa mtu atakayeshindwa kulipa deni lililofilishwa apelekwe mahakamani, lakini sio aongezewe riba. Marekebisho ya sheria ya vivuko sura namba 173. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 18 cha mswada kinafanya marekebisho ya kifungu cha 12 cha sheria ya vivuko kwa kufuta kifungu hicho na kukiandika upya. Kuandika upya kifungu cha 12 kifungu kidogo a kinazuia mtu kufanya shughuli yoyote ndani ya eneo la kivuko cha umma. Mheshimiwa Spika, Kifungu hichi cha 12 kifungu kidogo cha pili hakitaji shughuli hizo ni zipi hasa, hasa ukizingatia ukubwa na madhara ya shughuli zinazoweza kufanyika katika maeneo ya vivuko vya umma unatofautiana kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, mtu anayeogelea hawezi kuwa na madhara sawa na mtu anayevua kwa kutumia nyavu. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 12 kifungu kidogo cha 3 kinatoa adhabu kwa mtu atakayevunja kifungu kidogo cha 12 kifungu cha 12 kifungu kidogo cha pili kuwa ni adhabu isiyopungua 50,000 na isiyozidi 500,000 au adhabu ya kifungo kisichozidi miezi 6 au vyote kwa pamoja. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 12 kifungu kidogo cha 3 kinatoa adhabu hiyo ya mtu atakayekwenda kinyume na kifungu cha 12. Wakati huo huo, kifungu hicho cha 12 kifungu kidogo cha pili hakitaji shughuli husika, hivyo kuacha ukakasi katika kifungu hicho. Kambi Rasmi ya Upinzani Bungeni inaishauri serikali kuja na jedwali la orodha ya shughuli zinazozuiliwa kufanywa na adhabu zake, kwa sababu ziko shughuli ambazo madhara yake ni makubwa kulinganisha na makosa mengine katika eneo la feri kwa mujibu wa kifungu cha 12 kifungu kidogo cha pili. Marekebisho ya sheria ya michezo ya kubahatisha sura ya 41. Mheshimiwa Spika, biashara ya michezo ya kubahatisha imejipatia umaarufu mkubwa katika miaka hivi karibuni, hususan ukanda wa Afrika ya Mashariki. Makundi mbalimbali ya vijana yamekuwa yakivutiwa sana na kujishughulisha na michezo hii. Katika muswada huu wa mapendekezo ya sheria ya michezo ya kubahatisha, yani Gaming Act, kifungu cha 23 cha muswada kilichoongeza kifungu kidogo cha 9A kinazungumzia mamlaka ya bodi ya michezo ya kubahatisha, yani Gaming Board of Tanzania. Mheshimiwa Spika, bodi hii imepewa mamlaka makubwa sana ambayo kimsingi ni mamlaka inayoingilia taasisi zingine za kiuchunguzi za kutoa haki kama polisi na mahakama. Kifungu hiki kinasema kuwa, nitanukuu, "The board shall for the purpose of implementing its functions have powers to inspect, audit, seize, forfeiture and destroy illegal gaming devices or any other item related or connected directly or indirectly with the gaming activities." Mheshimiwa Spika, ni hatari sana kuzipa bodi hizi mamlaka ya kutaifisha au kuharibu mali za watu. Jambo hili la kuzipa bodi mamlaka makubwa hivi ni hatari katika hatua nzima za utafutaji haki. Kila mtu ana haki ya kusikilizwa. Endapo bodi ina mgogoro na mtuhumiwa, basi ni wazi kuwa mtuhumiwa huyo atakosa nafasi ya kuitafuta haki yake. Mheshimiwa Spika, sio tu katika sheria hii ambapo tumeanza kuona bodi zikipewa mamlaka haya makubwa, hata katika marekebisho ya sheria ya wasanii jambo hili lilijitokeza. Madhara yake ni kuwa wapo wengi watakaoingia katika migogoro ya kisheria na kukosa haki zao kwa kuwa tayari mali zao na utu wao utakuwa umedhalilishwa. Mheshimiwa Spika, katika kifungu cha 29 cha mswada, kifungu kidogo cha 51, kifungu cha 51 kifungu kidogo cha pili ambacho kinazungumzia masuala ya utoaji wa leseni katika biashara ya matangazo ya michezo ya kubahatisha. Kifungu hiki kinasema leseni itaweza kutumika kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia siku leseni inapotolewa. Mheshimiwa Spika, matangazo ya biashara ni uwekezaji wa muda mrefu. Kitendo cha kuwataka wafanyabiashara hao kukata leseni kwa gharama za kodi na tozo kila baada ya miezi 6 ni muda mdogo sana kwa mwekezaji kuweza kufaidi uwekezaji aliofanya. Mheshimiwa Spika, michezo hii ya kubahatisha ni michezo ambayo inaweza kusababisha uraibu, yani addiction. Kambi Rasmi ya Upinzani inashauri serikali kuweka bayana mikakati ya kudhibiti michezo hiyo. Marekebisho ya sheria ya tafsiri ya sheria sura namba 1. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 38 cha mswada kinachofanya marekebisho ya kifungu cha 54 kwa kukiandika upya na kuwa kifungu kidogo cha 54(1). Pamoja na mabadiliko hayo, kifungu hiki cha 38 cha mswada kinapendekeza kuongezwa vifungu vidogo vitatu na hivyo kukifanya kifungu cha 54 kuwa na vifungu 54(1), 54(2), 54(3) na 54(4). Vifungu vyote vitatu vinalenga kumpatia madaraka katibu mkuu anayehusika na bodi au wizara.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.